Wananchi wa kunywa maji.
Mmiliki mmoja wa makao ya watoto huko Kitengela, kaunti ya Kajiado, analilia haki ama analilia serikali kuingilia kati ili kumrejeshea watoto wapatao 84 ambao alikuwa amewapa makao, malezi na msingi mwema wa maisha yao. Joshua Mutuko wa makao ya The Sprouting Again Children's Home anahoji kwamba amekuwa na kilio na majonzi kuona kwamba alipokonywa watoto hao bila kupewa sababu yoyote, hivyo basi kumtia kiwewe. Aidha, anadokeza kwamba licha ya kupokonywa watoto hao, pia leseni yake ilifutiliwa mbali.
Saa hii wamechukuliwa kutoka katika mikono yangu na walichukuliwa bila makosa yoyote, kwa sababu zile allegations ambazo walikuwa wameniwekea za kuiba watoto na hizo zingine zote, koti ilikuja mpaka mahali hapa. Judge alikuja mpaka mahali hapa akazunguka na akasema, "Thank you for doing a good job." Na leo hii mpaka saa hii kesi iliisha na sijarudishiwa watoto wangu. So kilio changu kikubwa, ninaomba tu wale ambao wako katika authority niweze kurudishiwa watoto wangu ndio niweze kupata amani, kwa sababu hao watoto ni wangu. Niliwachukua wakati kila mtu alikuwa society ilikuwa imewaachilia.
Hivyo tungeomba wale authorities ambao ni concerned kuhusu ili shule ama kuhakikisha ya kwamba ameendelea na kukaa na watoto hapa pasipokuwa na kusumbuliwa, afanye hii kazi kwa amani na kwa furaha, waweze kuhusika kwa haraka, ili pia kama mwananchi wa Kenya aweze kupata haki yake ya kuweza kuendelea na kusaidia watoto hapa.
Wanafunzi wanaopania kuendeleza masomo yao.